Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, kama nilivyokuambia na G BO mwenyewe ndio huyu hapa. Tumeweza kumtafuta kwa shida kidogo kwa sababu alikuwa kwenye harakati kule za kumalizia malizia mazishi. Kwa hiyo tutakwenda kufahamu kile ambacho kilitokea na baadaye mpaka umauti wa mama yetu kuweza kumfikia. Kwanza G BO, pole sana kwa msiba mzito huu ambao kiukweli tumezungumza na watu wengi sana, wamejaribu kukupa moyo. Nadhani interview nzima utaweza ukaiona, watu wamezungumza vizuri sana na kukupa moyo. Pole sana.
Asante sana, asante sana kaka, asanteni sana mwe kwa kufika hapa kabisa, nashukuru.
Naam. Na tuambie mama alikuwa anasumbuliwa na kitu gani?
Mama kawaida alikuwa ni kifo cha ghafla tu. Kifo cha ghafla tu, tulikuwa atusubiri kama kinaweza katokea, so ndio hivyo, Mungu akishaamua yake ndio anakuwa ameamua. Yeah. Yeah.
Na hakuna labda hospitali labda walisema labda kipindi mnamfikisha kule kwa sababu kuna tatizo fulani ilikuwa hivi na hivi?
Amna pakuwa tatizo lolote. Saa zingine mshtuko wa roho tu akafika na fariki hivyo. Yeah.
Na ulikuwa kwenye hali gani kipindi na taarifa hizi unazipata?
Mimi nilikuwa nyumbani, mimi ndo nimembeba hospitali wakajitahidi kufanya yote lakini haikuwezekana yani. Yeah.
Na kipindi msiba unakutokea, kitu gani ambacho ulifikiria kwa mara ya kwanza? Labda kutoa taarifa au ulikaa chini kwanza hauelewi kitu kinachoendelea?
Mimi sikutoa taarifa, wengine ndio wametoa taarifa sababu hamna siku nyingi tumepoteza baba yetu, hivi tena tumepoteza mama yetu, so nimesikitika sana yani, sikuwa na nguvu kiufupi yani. Yeah.
Inaelezeka na inaeleweka. Na tuambie mafunzo mtu ambaye anaweza kuyapata kwa sababu baba amefariki, mama amefariki. Hivi hapa kuna mafunzo ambayo mtu anaweza kuyapata?
Ya mafunzo, kama uko na baba yako mpende sana, kuwa karibu yake. Kama uko na mama yako kuwa karibu yake. Yani muda wote ule utapita na utakuwa naye. Uone kama ni muda mmoja wa baraka sana, sababu akisha kutoka inakuwa ni issue nyingine. Yeah.
Na tuambie kuhusiana labda mama aliacha na kuambia kitu gani kipindi labda anaondoka?
Mama yetu ametuachia upendo. Hiyo hakuniachia, ni alitupatiaga upendo. Tuko na upendo sana. Naona tuko kwa mama yetu.
Na mazingira ya ambayo mlikuwa unaishi naye alikuwa ni mazuri, la kuhusiana labda na muziki alikuwa na support labda?
Kila kitu, alikuwa anapenda muziki yangu sana. Fans wangu wa kwanza mimi alikuwa ni mama yangu.
Kweli kweli.
Yeah.
Aise, Mungu amrehemu sana.
Amlaze mahali pema peponi. Yeah.
Na kitu ambacho kinafuata baada ya mazishi hapa tunafanyaje?
Tunaenda kusali ya Saint Sauveur pale Nyakabiga. Tunaenda kuchangia kitu kidogo kisha kilio kitesha ni leo leo.
Leo leo ndio tunamaliza.
Yeah.
Baada ya hapa kutakuwa chochote kile?
Hapata kwa chochote kile kingine.
Okay.
Yeah.
Bana, umesema kwamba baba amefariki kama miezi 6 au miezi 7 iliyopita. Kuna watu huwa wanajaribu kutengeneza mazingira, hususan sisi huko Afrika tuna imani zetu ambazo tunaziamini. Misiba kama ikitokea wanasema kwamba kuna uchawi ambao umefanyika. Vipi kwa upande wako?
Hamna uchawi, Mungu ameamua yake. Hamna chochote kile. Yeah.
Hamna.
Yeah, hamna.
Kweli una uhakika?
Mama yangu ni mtu alikuwa anaomba. Hicho kitu hakiwezi katokea.
Inawezekana labda kuna wengine wamemfanyia.
Hamna, haiwezekani.
Da, pole sana bana.
Yeah. Asante sana kaka.
Okay. Naam, wapenzi watazamaji, alikuwa ni G BO mwenyewe ambaye amezungumza hapa na mimi si la ziada. Nadhani kila kitu umekitazama na umekiona.
Platform Show. Platform Show.